Ongea ndio.
Sasa unawaambiaje leo?
Ah, wacha tuchukue ushindi tu.
Eh? Ndo dalili zao za kuporomoka nini?
Ushindi upo leo. Hakuna cha kutetema wala nini, kisu.
Hamna kutetema. Eh?
Ehe.
Wale ndo Mbeya City bwana.
Ndio, hao ndo Mbeya City kabisa.
Wakazuia kutetema bwana.
Kwa sababu wao tuambia wao tunawasaidia hawa, tunawapiga. Tukaambia sawa. Basi tupigieni, sisi tunashukuru. Wamekuja jana hapa, kijasho kimewatoka.
Wanataka kuwaelekeza namna ya kuwafunga Mbeya City mara ikashindikana.
Ndio, kwa sababu huu ni mpira. Na wao hawajai kuonja ile, yani ile ladha ya kufungwa. Kwa hiyo wanateseka sasa hivi. Wametoa sare jana, jana wameumia, wanataka kupasuana hapa ndani. Jana Nabi na kocha wa Mbeya City wamerushana maneno hapa.
Wa Mbeya ndio.
Sawa. Sasa hii ni dalili tu ndogo ndogo na tunawajua sisi. Baadaye wataanza oh, msikule, sio ni na nini, sio mmetuletea balaa. Sawa.
Kwa hiyo unaambiaje leo ikitokea labda mmeshinda dhidi ya Mbeya Kwanza inakuwaje hapo?
Kwanza gepu limeshaanza kupungua. Sawa, tukishinda leo tutakuwa na 31. Wao na 30. Ukipiga hesabu hapo kuna gepu tayari limeshaanza.
Point kama tano za baki.
Ndio shida inaanzia hapo hapo. Shida ndio inaanzia hapo hapo.
Lakini wanasema kwamba mnakuwa mnazidi mchezo mmoja mbele.
Sawa, si kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Na sisi tumewaambia shindeni mechi zenu, msituangalie sisi.
Ndio.
Si kama tumefungwa mtuache.
Sawa sawa.
Hasa mkianza wewe kunengeneka huko mnaangalia mechi yetu sisi, alafu ya kweli na washinda ndo kama hivi taratibu tu.
Unafikiri kwamba itakuwa ndio imekata mzuka wao kuanza kutabiria ubingwa?
Kabisa, kabisa, kwa sababu Yanga tunawajua. Msimu uliopita ilikuwa hivi hivi, balaa lilianza hivi hivi. Umeona, baadaye wakaanza wao wenyewe kugombana gombana, sisi tukaenda bado tukachukua. Sema tu kwamba msimu uliopita kwa sababu tulikuwa na vipolo vingi. Sasa hivi kidogo TFF wamejaribu kidogo kubalance. Wanapanga vizuri yani zile ratiba zao. Kwa hiyo tunashukuru, lakini wao washinde mechi zao, sisi tushinde mechi zetu. Basi.
Nikutakie mchezo mwema, lakini tuambie unaitwa nani kwanza kwa faida ya wengi.
Kwa jina naita Saidi Rashidi aka Mandevu.
Bana, poa, mchezo mwema.
Haina noma.